Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utapitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Tunachokifahamu kwa sasa hivi kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kuachana kwa Diamond pamoja na msanii Zuchu, na hiyo yote ni baada tu ya Zuchu kuweza kuthibitisha kwa kuposti ujumbe mrefu ambao ukiwa unaonyesha akieleza hisia zake kwamba ameweza kuachana na msanii Diamond Platnumz, japokuwa hajaweza kufunguka sababu ambayo imeweza kuwapelekea wakaweza kuvunja penzi lao, ambalo penzi hilo lilikuwa ni penzi zito, lakini mashabiki wengi sana walikuwa wakiwashabikia, kwani wamekuwa ni wapenzi ambao wanafanya kazi moja ya usanii wa muziki, lakini wanapokuwa jukwaani basi wanawakosha nyoyo mashabiki zao kwa namna ambavyo wamekuwa wakiimbiana kimahaba, tofauti na wasanii wengine wamekuwa tu wakiperform jukwaani peke yao, lakini tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa msanii Diamond pamoja na Zuchu basi wakiwa wanaperform pamoja wakiwa katika mastage na mashabiki wakionekana kufurahishwa sana na uimbaji huo wa msanii Diamond pamoja na Zuchu. Sasa baada ya Zuchu kuweza kuthibitisha kuwa wameweza kuachana na msanii Diamond Platnumz, japokuwa sababu hajaweza kuiweka wazi, basi siku ya leo kubwa zaidi mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kuibuka na kuweza kutia neno katika suala hilo. Yani baada tu ya Zuchu pamoja na Diamond kuweza kuachana, imeonekana Hamisa Mobetto ameweza kuposti picha ya Zuchu na kumwandikia katika caption kuwa pole sana shoga yetu. Sasa baada ya hiyo posti ambayo mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kuiposti, basi watu wengi sana wameweza kushangaa, lakini pia maswali mengi sana yameibuka na waandishi wa habari waliweza kusogea pande zile za Hamisa Mobetto na kuweza kutaka kujua ni nini Hamisa Mobetto alikuwa akikimaanisha baada tu ya kuweza kuposti picha ya Zuchu na kuandika caption kuwa pole sana dada yetu. Tunakumbuka hapo nyuma Hamisa Mobetto aliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz, japokuwa alikuwa kama mchepuko tu kwani kwa kipindi kile msanii Diamond alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Zari the Boss Lady, na baada ya kuchepuka na Hamisa Mobetto basi ilikuwa ikisemekana kuwa waliweza kuzaa mtoto kwa pamoja ambaye ni Dylan, na Hamisa Mobetto amekuwa akithibitisha sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini msanii Diamond ameonekana kukataa na mpaka siku ya leo basi Dylan hatumii jina la msanii Diamond Platnumz anapokuwa shuleni kwani Hamisa Mobetto alipoona Diamond amekataa moja kwa moja kuwa Dylan sio mtoto wake na ingawa vipimo vya DNA vilikuwa vikithibitisha wazi kuwa Diamond pamoja na Dylan basi ni mtu na baba yake. Sasa Hamisa Mobetto alichukua jukumu la kuweza kubadilisha majina ya mtoto wake shuleni na kila mahali, kwa sababu aliamini msanii Diamond basi maisha yake ya kisanii ambayo anaishi nayo katika tasnia yake ya sanaa basi anaendelea kuishi nayo katika maisha yake ya ukweli. Sasa baada ya Zuchu pamoja na Diamond kuweza kutangaza kuachana, basi Hamisa Mobetto ametia neno lake la kwanza kwa kuposti picha ya Zuchu na kuandika pole sana dada yetu. Sasa baada ya Hamisa Mobetto kuweza kuhojiwa na kwamba maneno hayo yalikuwa yanamaanisha nini, basi aliweza kufunguka wazi na kusema kuwa yeye binafsi aliweza kufikiria au aliweza kuona hili swala ambalo limetokea, yani kuachana kwa Zuchu pamoja na Diamond kujamshtua, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anamfahamu kwa muda mrefu sana msanii Diamond Platnumz, na ndiyo maana akasema hilo swala halijaweza kumshtua wala hizo taarifa hazijaweza kumshtua kwa namna yoyote ile. Na Hamisa Mobetto amefunguka wazi na kusema kuwa Zuchu baada tu ya kuwa na msanii Diamond Platnumz basi amekuwa na madharau mengi sana kwa wanawake wenzie lakini pia amekuwa ni mtu ambaye hajiheshimu lakini amekuwa hata akikutana na mtu sehemu au amekutana na msanii mwenzake sehemu ya aina yoyote ile kusalimia imekuwa ni ngumu. Lakini tuliona pia hivi juzi kati mwanadada Zuchu aliweza kuwakosoa wadada ambao wako katika marestaurant kwa sababu aliwahi Kwenye restaurant. Sasa ikaonekana wale wahudumu wa kike wakiwa wanahitaji kupiga naye picha. Sasa Zuchu alienda kwenye mitandao ya kijamii na kusema kuwa anapokuwa katika restaurant basi apendezwi na zile tabia za wadada kuombaomba picha. Sasa lile swala pia liliongelewa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia Hamisa Mobetto akasema inaonekana wazi kuwa Zuchu alifikiri Diamond ataweza kumuoa, na ndiyo maana alikuwa na dharau, lakini pia alikuwa anajeuri kwa kuamini kuwa Diamond Platnumz ataweza kumuoa ndoa kabisa. Lakini Hamisa Mobetto anafunguka na kusema kuwa anafurahishwa sana na taarifa hizi, kwani Zuchu aliendelea kuwa mwanamke ambaye mwenye jeuri, lakini pia kiburi na dharau kwa wanawake wenzie. Lakini pia anasema alishawahi kukutana na Zuchu katika moja ya restaurant, lakini Zuchu alionekana kumpita na mabodigadi zake bila hata kumsalimia na kuangalia hata yeye ni mwanamke mwenzake. Sasa hilo ni swala kubwa ambalo Hamisa Mobetto ameweza kufunguka siku ya leo kuwa amefurahishwa sana na penzi la msanii Diamond pamoja na mwanadada Zuchu kuweza kutengana. Lakini aliweza kuulizwa moja ya swali kuwa kama hizi taarifa labda ni kiki, sio ukweli, labda Diamond pamoja na Zuchu wameachana, sio kweli, ni kiki, yeye atajisikiaje? Hamisa Mobetto amefunguka na kusema kuwa anaamini kabisa Zuchu pamoja na Diamond wameweza kuachana kweli kweli, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anamfahamu msanii Diamond kindakindaki, na hawezi kudumu katika mahusiano ya kimapenzi na mwanamke kwa muda mrefu, kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye ana pesa nyingi na kitu chochote ambacho anakitaka basi yeye huwa anakipata. Na amesema msanii Diamond amekuwa mmoja kati ya wasanii ambao wanaongoza kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wadada wengi sana ambao wako ndani na nje ya nchi ya Tanzania, kwani ni msanii ambaye anamfahamu kinagaubaga kwa sababu walishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na yakadumu kwa muda kidogo. Sasa mwanadada Hamisa Mobetto amefunguka na kusema kuwa anamuasa sana mwanadada Zuchu aendelee na dharau zile zile ambazo alikuwa akizileta, asifikiri kwamba msanii Diamond ataweza kumrudia wala kumrejesha, kwani msanii Diamond anapokutapika hawezi kabisa kukurudisha, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye atakapokuacha basi tayari kuna mtu ambaye amesha mpata. Sasa hilo ni suala kubwa ambalo Hamisa Mobetto ameweza kufunguka siku ya leo kuhusiana na penzi la msanii Diamond pamoja na Zuchu kuweza kutengana siku ya jana. Zuchu alipothibitisha kupitia ujumbe mrefu, basi imeonekana ni taarifa njema sana kwa mwanadada Hamisa Mobetto, kwani amekuwa mtu ambaye hampendi kabisa mwanadada Zuchu na kuweza kufunguka kuwa dharau lakini pia kiburi kiliweza kumsababisha akaweza kumchukia kabisa mwanadada Zuchu. Sasa hilo ni swala kubwa ambalo limeweza kumfurahisha sana Hamisa Mobetto na ameweza kumchamba Zuchu kuwa hana lolote, lakini pia amekuwa ni dada ambaye msanii Diamond anamtumia katika kazi zake za sanaa nyingi sana ili mradi tu aweze kuingiza pesa, na tayari ameweza kuipa faida kubwa record label ya WCB, kwani ukiangalia moja kati ya wasanii ambao wameingiza kipato kikubwa sana katika record label hiyo ya WCB, basi Zuchu amekuwa moja kati ya msanii ambaye amefanya vizuri sana na nyimbo zake zinafanya vizuri sana na kipato kikubwa ambacho amekiingizia WCB, basi msanii Diamond kwa sasa hivi ameamua kuweza kumdump, kwani malengo yake yamekwisha timia. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Hamisa Mobetto kuamua kumnyea mwanadada Zuchu kwa zile dharau zake na kejeli zake? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.